بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون. وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فأتوا بسورة من مثله وادعوا شهداءكم من دون الله.
أولياءكم من دون الله إن كنتم صادقين. فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة أعدت للكافرين. وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل. كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل وأتوا به متشابها وأتوا به متشابها ولهم فيها أزواج مطهرة وهم فيها خالدون. إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما بعوضة إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها. فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم. وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا وما يضل به إلا الفاسقين. الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض. أولئك هم الخاسرون. كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم ثم إليه ترجعون. هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا ثم استوى إلى السماء فسواهن سبع سماوات وهو بكل شيء عليم. صدق الله العظيم.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi al-ghurri al-mayamin. Amma ba'du, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala. Ndugu Waislamu, na uhusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwani hawajapata waja wa Mwenyezi Mungu kuhusiana jambo lililo bora kabisa kuliko hili la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunaposoma Qur'ani katika sura Al-A'raf aya ya 16, 17, 18 na kuendelea, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia na kutufahamisha juu ya mazungumzo yaliyopita kati yake na Ibilisi aliyolaaniwa. Mazungumzo haya yanahusu Ibilisi kukataa kumsujudia baba yetu Adam pale alipoamrishwa kufanya hivyo. Mwendelezo wake wa yeye kulaaniwa, kuwekwa mbali na rehema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na yeye kuomba apewe muda. Hayo yalipotimia, Mwenyezi Mungu anatuambia katika aya ya 16 baada ya Bismillahir Rahmanir Rahim, akasema fabima aghwaytani la aqudanna lahum sirataka almustaqim, kwa kule kuniangamiza mimi kwa sababu ya Adam na kizazi chake, mimi nitawazuilia katika njia yako iliyonyooka. Njia hii ndiyo njia ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatutaka sisi tuifuate, na tukiifuata njia iliyonyooka, kufuata aliyotuamrisha, kuyakimbia aliyotukataza, tukifuata hivyo tutapata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yeye Ibilisi anasema atakaa kuzuia kuhakikisha hatuwezi kupita katika njia iliyonyooka. Aya iliyofuata ya 17 anasema thumma la'atiyannahum min bayni aydihim, kisha hawa nitawajia mimi kuwazuilia njia mbele yao, wa min khalfihim, na nitawazuilia nyuma yao, wa an aymanihim, na nitawazuilia kwenye upande wao wa kulia, wa an shamailihim, na nitawazuilia kushotoni kwao, ili mradi nitaziba maeneo yote mane hayo, wawe hawawezi kuiona na kuifuata njia yako iliyonyooka. Wala tajidu aktharahum shakirin, na wala hutowapata wengi wao wakiwa ni waja wenye shukurani kukushukuru wewe kwa kutii na kufuata njia yako iliyonyooka. Haya ni maneno ya Ibilisi. Haya ni mazungumzo yaliyojiri kati ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Ibilisi aliyolaaniwa. Wanazuoni wakatufasiria kwamba anachokizungumza Ibilisi hapa anawakusudia wale ambao wamo ndani ya njia ya Mwenyezi Mungu. Anasema yule ambaye yuko nje ya njia ya Mwenyezi Mungu, Ibilisi hana shughuli naye, yatruku, anamwacha. Na yule ambaye amezama fil maladhati wal maasi wal athami, katika mambo yale ya madhambi kazama huko, yatruku, hashughuliki naye, anamwacha. Lakini pale anapotubu na kutaka kurudi kwa Mwenyezi Mungu, hapo ndipo alipopakusudia Ibilisi kwamba pale mwanadamu anapotaka Mungu. Kacheza sana kamari huyu kwa njia zote ziwazo, amekula sana riba na kugeuza geuza majina ili asijisikie vibaya kwenye uharamu wa riba, anaita commission. Amefanya sana uzinifu huyu, amefanya ulevi kwa kuuza na kutumia yeye mwenyewe. Sasa anataka kutubu, kurejea. Ndiyo fabima aghwaytani, kwa sababu ya vile mimi ulivyoniangamiza kwa sababu ya hawa, la aqudanna lahum sirataka almustaqim, nitahakikisha na wazuia njia yako iliyonyooka wasiione wakaweza kuja kwako wewe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe miongoni mwa waja wake walio wema wanaoiona njia iliyonyooka na kuifuata. Wallahu Subhanahu wa Ta'ala yaqul wa biqawlihi yahtadi al-muhtadun jalla jalaluhu fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Fabima aghwaytani laq'udanna lahum siratakal mustaqim. Sadaqa Allahu al-azim. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi al-ghurri al-mayamin. Amma ba'du, usikum wa nafsi bi taqwallahi ta'ala. Ndugu Waislamu, na wahusieni moja kuihusia nafsi yangu katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani hawajapata waja wa Mwenyezi Mungu kuhusiana jambo lililo bora kabisa kuliko hili la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pale mwanadamu anaporudi nyuma na kufikiri kwenye mambo aliyoyafanya ya maasi na sasa anataka kurejea kwa Mwenyezi Mungu, mpambano wa sawasawa ndio unakuwa hapo kati yake yeye na Ibilisi. Mpambano huo Ibilisi anaanza nao katika moyo wa mwanadamu. Hiyo ndio sehemu anayoiangalia yeye, na ndio maana Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akatufunza tutambue ile siratul mustaqim, njia iliyonyooka inayotupeleka kupata radhi za Mwenyezi Mungu, inayotupeleka kuingia katika pepo, inayo mambo yake yaliyozungushiwa. Akasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ala wa inna amala aljanna hasanatun birabwa, kwamba tambueni matendo yanayoweza kumpelekea mtu kuingia katika pepo, huko kuna huzuni, lakini pia kuna rutuba. Hayapendezi sana mambo yake. Biashara unaoifanya mwezi mzima unapata faida ya 100,000 2, mwenzako biashara yake ya haramu ya kutoza riba anapata mara mbili mara tatu ya hapo. Haipendezi kibinadamu, unashawishika kuelekea huko. Ala wa inna amala aljanna. Kumbuka maneno haya ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema tuzinduke, tutambue matendo yanayopelekea kutupeleka katika pepo. Hasanatun birabwa, yana huzuni lakini kuna rutuba. Ala, anasema tambueni vile vile, wa inna amala nari, matendo yanayopelekea kutuingiza katika moto, sahlatun bishahwa, ni mepesi, rahisi rahisi hivi. Anakuja mwenyewe anataka wewe umpe huo mkopo wako wa riba, na wewe uko tayari, umetengeneza mambo yako vizuri kabisa, sahla.
Hakuna ugumu wowote, kwa sababu unajua mwisho wa mwezi ataleta, asipoleta utakamata hiki na kile. Sahla tu inshallah, mepesi kabisa, na pia kunakuwa na matamanio. Kisha anasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam mwisho wa hadithi hii, ala ya rabbi shahwa saa aurathat sahibaha huznan tawila. Anataka tutambue matamanio ya saa moja tu, maana yake ya muda mchache, yanamrithisha mwenye matamanio yale husni ndefu kabisa anaishi nayo. Wakati wetu wa leo, Ibilisi kwenye ahadi aliyoichukua hajawahi kuwa na vifaa vilivyo bora vya hali ya juu kabisa katika historia ya mwanadamu kuliko kipindi chetu cha leo. Kipindi chetu hiki ndio kipindi pekee unaweza kusengenya ukiwa peke yako. Haijawahi kutokea huko nyuma mtu kusengenya akiwa peke yake, lakini kipindi chetu cha leo tufanye hivyo, kwa sababu una simu yako ya mkononi, unaweza kumsengenya mtu, unaweza kuvunja heshima ya mtu mwingine, unaweza kumdhalilisha mwenzako ukiwa peke yako. Haijawahi kutokea, lakini pia haijawahi kutokea Ibilisi kuwa na vifaa vizuri namna hii. Tuzingatie mazungumzo yake na Mwenyezi Mungu na kile alichosema kumwambia Mwenyezi Mungu, la aqudanna lahum sirataka almustaqim, mimi nitawazuilia hao njia yako iliyonyooka. Popote pale ulipo, jifanyie tathmini mwenyewe, muda wako unautumiaje? Magrupu uliyojiunga mbalimbali kwenye social media ni magrupu ya namna gani? Maneno ya mmoja katika wanazuoni amesema, ya ibna adam innama anta ayyam, wewe mwanadamu jitathmini utakapojitathmini, wewe ni siku hizi. Indhahaba yaumuk, ikiondoka siku yako moja, basi ujue dhahaba ba'duk, imeondoka sehemu ya wewe. Tumia vizuri katika yale anayopenda Mwenyezi Mungu na kuyaridhia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe miongoni mwa wale watu walio wema wanaosikiliza maneno na wakafuata yaliyokuwa mazuri. Kisha kwa mafundisho mazuri haya aliyotuletea Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuamrisha jambo alilolianza yeye mwenyewe, kisha akalifuatisha kwa malaika walio wema, na akamalizia kwetu sisi kwa kutuambia, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين، خصوصا منهم امير المؤمنين سيدنا ابي بكر الصديق، امير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب، امير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، امير المؤمنين سيدنا علي بن ابي طالب، وبقية العشر مبشرين بالجنة عن أزواج نبيك وأهله وسبطه ذوي الرضا والصفا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. أقم الصلاة.